FiziNews24, FiziNews24, média d'information en temps réel. Média d'information en temps réel. FiziNews24, FiziNews24, chombo cha habari kwa muda sahihi. Média d'information en temps réel.
Habari za wakati huu mpenzi mtazamaji wa FiziNews24, na kukaribisha kwa moyo mkunjufu kuweza kufuata taarifa habari zetu na kuomba uweze kulitegea sikio mwanzo hadi mwisho. Nasema karibu. Habari zetu zitaanzia na huko Mukera ambako askari jeshi wa taifa FARDC mwingine ameuawa kwa kupigwa risasi na wenzake katika vurugu ya kupiga risasi nyingi mnamo usiku wa kucha siku ya pili ya wiki tunayo katika kijiji cha Mukera, sekta Mutambala, tarafani Fizi. Kwa jambo hilo, mkuu wa kijiji Chombo Kashetu Mbula 13 amelaani vikali kitendo hicho. Katika mazungumzo na TV yako kwenye laini ya simu, Mboka Shetu Mbula 13 ameonyesha kwa mfadhaiko hali ilivyokuwa.
Mukera kesha na masase imepunguka mida ya saa 7 za usiku, na masase haya yameua mwanajeshi mwingine moja, amekufa kabisa mida ya saa 1 ya usiku. Nyuma ya komanda Susektere kurudi mida tu ya saa 11:30 masasi tena yakaanza kwa wale waliosalia ndani ya kijiji, na hiyo masasi kaleta maafa kama na hayo wao kwa wao. Ndiyo siku mbili mfululizo kabisa, usiku kama vile mchana, masase yanapigwa ndani ya kijiji ya Mukera. Kwa leo usiku umekucha, kijiji ngaliki tulivu kabisa, hatujasikia tena mlio mwingine. Bon, hiyo hatuwezi kujua sababu wakati milio ya risasi ilikuwa ikilia, kila mtu alikuwa nyumbani, hapakuwa na mtu ambaye alikuwa akitoka. Sasa hatujajua kama walikuwa wakisuzana wao kwa wao au.
Na huko Uvira ni kwamba kila mwananchi anaweza kuchunguzwa nyumba yake, kwani hakuna aliye juu ya sheria. Ndivyo amesema Notable Andre Bya Dunia Mashaka. Hivyo ni kutokana na msako uliofanyika katika mji wa Uvira. Maneno hayo ameyasema kutokana na habari za malalamiko zinazosema kuwa nyumba ya Kanali Mugema wa jeshi la taifa FARDC imefanyiwa msako wa hali ya juu, kisa kwamba ni wa kabila ya Kinyamulenge pa Uvira usiku wa kucha siku ya kwanza wiki tunayo.
Hii yenyewe mnasema kama kuna kama walienda kumenacer nyumba ya Colonel Mugema, kama Mugema kama vitu gani siyo. Mie sipendaki ba communauté na batu banakuwa ba pleurnichard, batu bakulialia. Haitakuwa nakuwa kila siku communauté moja ndio lalamikaka tu. Mbona Wabembe walalamikake wakati wanasopa manyumba zao? Mbona Basha walalamikake wakati wanasopa manyumba zao? Mbona Bafuliru, Bavira, Banyindu na batu wengine, Bakasai, batu ya Manyema bakifanya mabouclage manyumba zao habalalamikake ke banabaonea? Pourquoi une seule communauté itakuwa inakuwa ya kulialia kila siku? Donc babaache mfanye vile mnataka, mutie vile mnataka manyumba, serikali ana droit ya kubafuatilia. Qu'est-ce qui ne va pas? Haitawezekana. Hiyo nyumba wakasema walienda kumenacer nyumba, tena menacer nyumba yenye iko vide. Na kama serikali inaweza kweli kuwa na information ke muko venye viliko hemo, basi ende kuivérifier juu ni ya colonel, juu ya nini? Mais kama ingekuwa colonel Mubembe, Mufuliru, Muvira, Munyindu, Murega, bangesema hakuna shida na hakuna mwingelalamika. Pourquoi une seule communauté? Pourquoi? Hakuna watu biko spécial kuzidia wengine. Hakuna mtu mweko na privilège kuzidia mwingine. Tous nous sommes droit égaux devant la loi. Nous sommes égaux devant la loi. Hakuna mtu iko juu ya mwingine. Banafungula nyumba, mnalalamika Antonia si Banyamulenge. Banafaa bouclage mkatie kwenye muko, Bantonia, qu'est-ce qu'il y a? Au ni complot contre la République? Mnatuambia non, si tuko tunapiganisha République. Et c'est connu. Hakuna Mnyamulenge mwa soutenir Twirwaneho, hakuna Mnyamulenge mwa soutenir Gumino. Mais au moins si makabila zingine mtu akiingia mbitu ya kugombanisha nchi tunamdénonçaka. Mais bon, jamais, jamais. Donc mi siiwe vile, najua kama ni intox na hiyo kama ni façon ya kutafuta kulialia tu pour que bapatie communauté internationale nguvu ya kusema kwamba hawa watu wanaonewa. Nulle part kwenye walienda bomola nyumba ya mtu. Je confirme que habakufika mnyumba ya huyo mtu mweko mnasema kama colonel vitu gani? Na hii magrade iko na wapatia Kabila acha anauzisha nchi, anapana magrade hovyo, watu wenye bakusoma, watu habana maniveau, banakuwa ba colonel, banakuwa ba major, banakuwa ba généraux, lakini bako Bafuliru bene Babembe, Barega bene biko na macapacité habana zile mapete zote. Acha waendelee kutuonea parce que tulipatia watu pouvoir benye habako wanajua benye biko wanafanya. Acha babifanye vile. Mais je vous confirme que hakuna nyumba ya mtu waliingia emo, balifanya bouclage huku, baliingia nyumba ya kila mtu. On n'a pas ciblé les maisons de Banyamulenge, balicibler nyumba zote na bakaziingia emo kwenye balikuta ibakukuta bali balibérer.
Benye balikuta hakuna kibalikuta, bakalibérer batu. Mais pourquoi ils doivent pleurnicher que ndo banaonewa tu? Baache vitu ya vile. Mwanapenda nchi adénonce mtu mubaya na muhata dénoncer mtu mubaya, maana ko complice wa ule mtu, na si hatuko d'accord, hatutakuwa d'accord na watu wenye biko nalialia kila siku kuliaka tu, kila siku kuliaka tu, haitawezekana.
Na huko Baraka ni kwamba kufafanulia wananchi kuhusu kazi zinazofanywa na kirengo cha Senasem ndio sababu ya Engineer Bene Lukenzo kuja kuzungumza na TV yako. Akiwa mgeni rasmi kwenye TV yako, Engineer Bene Lukenzo aeleza hapa kazi halisi za kirengo cha Senasem tofauti na baadhi ya wananchi wanavyofikiri.
Senaseme inahusika tu na uchunguzi wa mbegu yote inaitwa mbegu ya kupanda kushamba, ni hiyo Senaseme anazichungua, anajua kama hii ni mbegu ama sio mbegu, ndio kazi yake. Tunafanya uchunguzi kwa wale ambao wanazidisha mbegu, tunafanya uchunguzi kwa wale wanauzisha mbegu, tunafanya uchunguzi kwa wale wanagabua mbegu, wale tunaita wa agri-multiplicateur. Senaseme inakuwa nafanya control katika mashamba zao za kuzidisha mbegu. Tunaenda kufanya control pale tuone kama kweli wanazidisha mbegu nzuri ama hawazidishi mbegu. Donc kuanza kuzidisha mpaka vile ataenda uzisha, Senaseme nakuwa nafanya control ili asiende uzishia watu mbegu mbaya. Kazi ya Senaseme sio kulima mbegu, sio kuuzisha mbegu, sio kugabua mbegu.
Aiza, Engineer Lukenzo ameonyesha hapa kuwa mtu yeyote anaweza kuzalisha mbegu.
Anayehusika kuzidisha mbegu ama kuzalisha mbegu ni wale sisi tunaita wa agri-multiplicateur. Na huyo agri-multiplicateur ni mtu binafsi, sawa vile mimi naweza zidisha mbegu nakuwa na shamba zangu. Kunaweza kuwa etablissement, hiyo etablissement inaweza zidisha mbegu. Kunaweza kuwa kanisa wanasema sisi tutaanza zidisha mbegu, wanaweza zidisha mbegu. Kunaweza kuwa hata masomo nao wanaweza fanya hiyo kazi ya kuzidisha mbegu.
Mkuu kiongozi wa kundi la wazalendo wa MPLC bar FPLC ya Kereni Itongwa Pamwandiga tatu ameomba kwa wazalendo wengine kurumika kwa pamoja kwa ajili ya kukomboa nchi na sio kurumbana wao kwa wao. Kamanda cha Kubuta maarufu kama Kipamparira wa kundi la MPLC bar FPLC Mwandiga tatu amesema hivyo kisha kambi yake parikanao pa Mukolwe kuvamiwa na kuunguzwa na baadhi ya wazalendo waparikanao katika sekta Tanganyika tarafani Fizi.
Ndugu mtangazaji, ninazidi kushangaa kwa sababu hatukukamata silaha kwa ajili ya kugombana sisi kwa sisi. Hapana, tulikamata silaha kwa ajili ya kupiga adui. Ni kweli, ninakumbuka wakati mmoja tulienda kuinstaller kaa yetu ya Bamare pale Lusenda. Tuko na kaa yetu pale Mukolwe, ilishavamiwa mara pili na tena leo ilivamiwa na wakaacha wanalunguza kaa yetu ya MPLC bar FPLC pale Mukolwe, ambapo komanda mwenye iko pale ni Mlondani Nondo. Na pale Fizi nako pia tena tulivamiwa. Na mpaka kwa sasa sisi watu wa MPLC bar FPLC sektere ya kwanza tungali tunashangaa, lakini hatujawa na lolote la kuongea kwa sababu hatuna matatizo na wenzetu wa wazalendo. Tangu zamani nilisemaka hiyo, sisi hatuna matatizo na ndugu zetu wazalendo, labda wao wako na kimoja kitu, lakini sisi hatuna matatizo na watu wowote. Ni kama vile kuharibisha masasi bure na ni kumalizana sisi kwa sisi, tunapatia adui njia. Sio vizuri sisi kwa sisi kusikilika kwamba tunagombana. Hapana, ni wajibu wetu sisi kupiga adui. Sasa ikionekana kwamba twende moperation na tunapigana sisi kwa sisi kwanza, eske kweli tutachangia msafara umoja? Jibu hapana. Moja kwa moja kule ambapo tutakapokwenda tutakwenda kufanyiziana maafa sisi kwa sisi, na hilo alitaleta utukufu mbele ya wazalendo wa Kikongomani ambapo wako Mrepubliki ya Kongo na nje ya Kongo. Itatubidi sisi kukaa pamoja, tusikilizane ni kipi ambacho tutakachokifanya ili operation yetu ya kukomboa nchi yetu ikuwe ya amani na usalama, na tulinde raia na mali yake yote. Wazalendo wenzangu wenye wako katika jiji la Baraka na tarafa la Fizi na nje ya Fizi, tuwe pamoja, tusibaguane, tusikalie marumbano na kuchonganishana. Kama mimi umoja ninaweza kusema kwamba wale ambapo waliochukua silaha zetu warudishe silaha zetu. Haziko silaha za mtu, ni silaha za muvuma ambazo muvuma ilitoa kwa ajili ya kutetelea watoto wa Fizi na Kongo mzima. Na tusikalie kunyang'anyana masilaha, hapana, tunyang'anye adui silaha.
Na tumalizie na habari zingine ambako mkuu wa sekta Lulenge Zawadi ya Bandelo Bambe ameomba raia wake kuwa na subira na imani na gavana makamu wa jimbo la Kivu Kusini Jean-Jacques Elakano. Hivyo ni kutokana na raia wa sekta hiyo kusema kwamba namba mbili huyo wa jimbo la Kivu Kusini anafanya miradi yake katika mji wa Baraka pekee. Akiwa ziarani mjini Baraka, mkuu wa sekta Lulenge amesema misheni mingi ya gavana makamu huwa inalenga mji wa Baraka na muda ukifika atawasili katika sekta hiyo ya Lulenge.
Na wakati wakaaji wetu wakisema ya kwamba wakuu viongozi wa jimbo wanatoka makao makuu Ya jimbo provisoirement Uvira, wanakuja huku kwetu, hawako wanafika kuma secteur. Il est vrai que mamisio zao wako wanatumwa na wanakuja kuishia labda muvile ya Baraka, wala wanafika hata ku territoire. Wakati bako banafika wako na mission ciblée. Wakati anaweza kupewa na mkuu wa jimbo Jean-Jacques Purusi mission ya kufika hadi Lulenge, ninaaminia ya kwamba watoto wa Lulenge watajua kwamba amefika hadi Lulenge. Akipewa mission ya kufika musekta ya Nganja, ni sherti atafika musekta ya Nganja. Yanamaanisha nini? Wakati Lulenge hakuja kuwa mission, mimi kama kiongozi wa Lulenge, Lulenge hakuja kuwa mission yenye anatumwa na gouvernement provincial, hatafika Lulenge, lakini kwa kuwahakikishia ile, kwa kuona kwamba yeye pia ni mchaguliwa wa tarafa la Fizi, député national, anawajibika kuwa anafika Lulenge, na mimi kama kiongozi ninawahakikishia ya kwamba siku zijazo ni sherti atafika Lulenge kama mchaguliwa wa tarafa la Fizi, na Lulenge inafanya partie mwa ile 4 secteurs yenye kuconstituer Lulenge. Yana maana haajaachilia masekta kutokutuvisite, hapana.
Mwisho ameomba kwa wachaguliwa wengi wa tarafa la Fizi kuwa na tabia kutembelea raia waliowachagua.
Fief électoral ya tarafa la Fizi haiko tu muvile ya Baraka, na hiyo ninaisema kama kiongozi, yanamaanisha kwamba wakati wa députés nationaux, provinciaux wanakuja mu vacances parlementaire, watoto wa Lulenge na masekta zingine tatu zenye sitataja wanawajibika, wanawaki na wana droit ya kuona watu ambao walichagua, sababu ni kule ambako wataenda watawaprésenter madossiers zao. Yana maana wale wengine tunawaomba nao, sababu hiyo ni fief électoral yao, ni wakati wanakuja mu congé parlementaire, inabidi wanakuwa wanafika Lulenge, Nganja, Mutambala na Tanganyika, sababu wakuwe wanajua tatizo ya raia wao, tatizo ya nchi yao yenye iliwachagua. Wao ni wamandataires wetu, sisi ndo tuliwachagua sisi raia, na sisi ndo wakuu viongozi wa raia. Yana maana kwamba wakati wanafika mu congé parlementaire, wana droit ya kutembelea kila eneo kwenda wanauliza magumu, sababu ile magumu ndo wataenda kuprésenter wakati ya rentrée parlementaire.
Mpenzi mtazamaji wa Fizi News 24, hadi hapo ndipo tumefika mwisho wa taarifa habari zetu katika lugha tukufu la Kiswahili. Ninakushukuru na naendelea kutoa pongezi zangu kwako wewe ambaye unaendelea kututegea sikio kila mara. Hii ni Fizi News 24 inayokujia mashariki mwa nchi ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo.
FiziNews24. FiziNews 24. Média d'information en temps réel. Média d'information en temps réel. Fizi News 24. Fizi News 24. Chombo cha habari kwa muda sahihi. Média d'information en temps réel.